Because mi nakwambia ukweli, neno likishazaliwa ndani yako, neno la Mungu lizaliwe kwa maisha yako, lazima kuwa na tofauti. Neno la Mungu ni mbegu, na likizaliwa kwa moyo wa mtu inaletanga mabadiliko, inaleta uhai, inaleta change in your life. Sasa shida tunakimbia, you want to read from Genesis to Revelation of umalize. Na una watu ukiambiwa tell us, give us scripture ambazo umesoma, you can't even quote one because ulikimbia. Neno la Mungu is not like any other Bible, in any other book. No, it is a word, a living word as a spirit. Na kama huyo roho hajaingia kwako, then it is null and void, haina maana kwako. Let us read the book of Matthew chapter 7 verse 24. Matthew 7 verse 24. Na kufundisha vile neno litajenga msingi wa imani ndani yako. When temptation comes, when challenges of this life come, you remain strong. Nothing will shake you. Nothing. Hakuna kitu kitakutoa katika imani yako ile umemjua Mungu. Matthew 7:24. So then, anyone who hears this word of mine and obeys them is like a wise man who built his house on the rock. The rain poured down, the rivers overflowed, the wind blew hard against that house, but it did not fall because it was built on a rock. Unaona, hiyo ni maneno ya Yesu Kristo. Anakufundisha na kuambia kwamba yeyote ambaye anayesikia maneno yangu na anayafanya vile inavyosema, yeye ni mtu is what? Unaona, tumeanguka mtihani. Is a wise man. Sasa we also have foolish people. Kuna watu wajinga katika wokovu. They just hear the word and they just leave it there. They don't do what the word tells them to do. When the challenges of this life, let me tell you, this life that you are living, hii maisha tunaishi, today you might be, maisha ya leo inaweza kuwa ni sawa, lakini kesho you don't know what will happen. For you to be prepared, ili uweze to overcome those what will happen tomorrow, you must have a strong foundation of yesterday. Sasa jifundishanga kujenga msingi wa imani yako, because time will come when you go through a test. Utapitia kwa mtihani, utatingizwa, na hata ile ambao utapitishwa ni kiwango yako, is your level. They want to test you before they promote you to the next level. You want to become a great man of God. You want to become a great preacher. Haujui kuna levels za kupitishia hapo. Unataka kutumika na Mungu, ubebe nguvu za Mungu, Uonyeshe watu vile Mungu alivyo. Unataka kufika kiwango cha baba yetu. Mapepo zinaweza zikakutambua. Unaweza ongea na kanza na ikakusikia. Do you want to get that level? I tell you, my brother, lazima you have a strong foundation of the word. It is not easy. It doesn't come automatically. That ministry that you aspire to get, lazima